Awamu hii katika kaunti ya Laikipia, wengi walio katika jamii za kuranda walipokea zawadi za kukaribisha mwaka kwa sherehe.
Shida zangu ananitatulia ni kama.
Walikutanika hapa wakubwa kwa ndogo, wazee kwa watoto, kujinafasi kwa muziki na chakula, licha ya kuwa walionekana kupoteza matumaini awali. Walionufaika aidha walimshukuru Msamaria Mwema Mama Ngotho wakisema kwamba amewafaa haswa katika wakati huu mgumu, ikiwa si mara ya kwanza yeye kueneza upendo hivi.
Tumekula, tumebeba hata na mgongo. Tumeshukuru Mungu sana kwa Mama Ngatha na abarikiwe zaidi.
Anatuita sisi wote, anatuchukua kama watoto wake, si watu wazima na wadogo wote, anatuchukua kama watoto wake. So tunasema ni asanti.
Na huku serikali ikilenga kubadilisha tabia haswa kwa vijana wapotovu na kukuza mienendo myema, kulingana na Mama Ngotho ni wakati kila sekta ijitume kikamilifu katika kukuza jamii yenye manufaa.
Si hawa hapa hakuna mtu ati anaweza kuchukua sahani mezani aekelee. So tunasaidiana nao, nikawaonyesha kuchukua watu wawili watatu wakakomboa nyumba.
Haya yanajiri huku wengi wa Wakenya walio na nemsi katika jamii wakiaminika wamesafiri mbali kujivinjari, huku walalahoi waliokambwa na makali ya kiuchumi wakizidi kutaabika. Na sasa wanaimani kwamba mwaka huu utakuwa wa manufaa kwao.
Hata serikali ninataka vile wanaweza kusaidia hawa watu wawe wanasaidika na njia gani, ni kazi gani wanaweza kufanya, kwa sababu wanaweza badilisha tabia, kwa sababu wengine wanakunywa pombe juu ya kukosa kazi ingine, juu ya idleness. So ningeomba serikali iingilie ndio waishe. Si ni wengi sana tauni hii, tauni yetu ya Nanyuki ni wengi.